Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhta'a falahu ajrun wahid. Amma ba'd. Tukiendelea na madarasa haya ya Al-Luma cha Sheikh Shirazi katika usuli al-fiqh, tukiendelea na mabahithi ya amri, asema Sheikh faslun fa amma idha naqasa anil ma'muri nadharta. Tamam, kabla ya kuendelea tukumbuka kwa darasa ya mwisho tulizungumzia lau mtu atafanya amri azidishe. Kwa mfano ameamrishwa arukuu kwa kadri fulani, kadri ya tumanina, lakini akazidisha, nini hukumu? Na tukaeleza. Sasa asema shekhe, fa idha nagasa, lau atapunguza anil maamuri, kile alichoamrishwa. Yeye ameamrishwa afanye kadri fulani akapunguza, ama ameamrishwa swali na usome Fatiha lakini hakusoma Fatiha, pale itakuwa amefanya nini? Nagasa anil maamuri. Asema nadharta, utaangalia fa in nagasa minhu ma huwa shartun fi sihhatihi. Asema lau itapungua katika ile mambo ambayo yameamrishwa, lau itapungua katika ile amri, ma huwa shartun fi sihhatihi, li kitu ambacho ni sharti ya kusihi ile swala, kitu ambacho ni sharti ya kusihi nini? Ya kusihi ile swala. Tamam. Na hapa aliposema sharti hamaanishi ile sharti kama tunavyojua kwenye fiqihi, la. Manake kwenye fiqihi kuna tutofautisha baina ya sharti na arrukn, lakini hapa akisema sharti ya kusihi, hapa katika mlango huu amaanisha masharti yale na pia arkan, pia nguzo. Kwa hiyo yaingia ule mfano tulogusia kuwa lau tumeamrishwa tuswali na kwa kusoma Fatiha, lakini yule mtu asifanye nini? Asisome Fatiha. Asema shekhe, kasalati bighairi qiraa, kama kuswali bila kusoma, yani asiposoma Fatiha. Hapa imepungua jambo ambalo inda aljumhur ile swala haifanyi nini? Haiswihi. Asema shekhe, lam yujzihi, ile haimtoshelezi kile kitendo, yani ili kile kitendo alichokifanya hakimtoshelezi. Hatumwambii kuwa ashatimiza amri aliyoamrishwa, bado hajatimiza. Tamam. Kisha asema shekhe, walam yadkhul fil amri, na haijaingia katika maamrisho. Yani maana yake ni kuwa yeye hajafanya lile jambo ambalo ameamrishwa kwa urahisi. Kwa sababu gani? Asema li'annahu, kwa sababu yeye lam yati, kwa sababu yeye huyu mwenye kufanya, yani almukallaf, lam yati, hajaja ama hajaleta bil ma'muri, kile kitu alicho amrishwa, ala alwajhi alladhi umira bihi, katika namna, katika sifa, katika maelekezo yale ambayo ameamrishwa. Wewe umeamrishwa ukiswali usome, yeye hakufanya nini? Hakusoma. Basi tumwambia kitu cha kwanza, kwanza hujatimiza ile amri, kwanza hujatimiza nini ile amri. Kisha kitu cha pili, hichi ulichokifanya asli hakijaamrishwa, hichi ulichokifanya hakijaamrishwa. Kwa hivyo bado yeye utasema dhima yake si safi, bado yuadaiwa kuswali ama kufanya lile jambo aliloamrishwa. Asema shekhe, wa in nagasa minhu, na lau itapungua kutokana na hiyo, ma laysa bishartin, kitu ambacho si sharti. Sasa hapa pia kuna maelezo. Lau atafanya jambo lenyewe, ama yani ataamrishwa afanye jambo alifanye, lakini apunguze kitu. Yeye ameambiwa afanya kwa sifa fulani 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 fulani, akapunguza kitu fulani. Tamam. Na jambo lilopunguza ni kitu ambacho si sharti. Wa inna gasa, lau itapungua minhu, kutokana na kile kitu kilichoamrishwa, ma laysa bishartin, kitu ambacho si sharti, si sharti ya kusihi. Na tumesema sharti hapa tumaanisha nguzo, na wakati huo yale masharti. Mfano wake asema katasmia fi tahara, kama kusema bismillah wakati wa kutawadha. Kusema bismillah wakati wa kutawadha ile ni sunna kama tunavyojua katika madhehebu yetu, ile ni sunna. Sasa ni kitu ambacho hata ukikiacha ile udhu utafanya nini? Utaswihi. Tamam. Asema shekhe, ajzaahu fil ma'muri, kitendo kile kitakuwa kimemtosheleza, tutahesabu kuwa huyu amefanya nini? Amefanya lile liloamrishwa. Taban hapa mpaka hii iswihi, ibada hii iswihi, bila hiki kitu lazima tupate dalili nyingine.
Kwa mfano tupate dalili ambayo kutujulisha kuwa hili aliloliacha si nini, si wajibu. Lakini lao tusipopata dalili nyingine, basi tutasema kuwa hili aliloliacha limepunguza, yani ni katika mambo ambayo yamejalia ile ibada alofanya ama lile jambo alofanya halijatimia. Lakini tukipata dalili ya kutuonyesha kuwa hili jambo ni sunna, kama hii bismillah kwa mfano, tumepata dalili, kuna dalili nyingi za kuonyesha kuwa bismillah kwenye udhu nini ni sunna, basi tutasema udhu umeswihi, tamam, lakini kuna upungufu fulani, lakini kuna upungufu fulani, lakini tumwambia udhu umeswihi. Asema Sheikh, wa hal yadkhul dhalika fil amri? Sasa hapa ndo kuna khilafu. Na je, hii kitendo hiki alichokifanya, je, chaingia katika amri? Yani tutasema yeye amefanya kitu ambacho kimeamrishwa kwa sifa hii ambayo yeye ameifanya. Yani hapa maana yake ni hivi, wewe uambiwe uswali ama tuseme kutawadha, tutumie mfano aliotumia Sheikh, umeamrishwa ama tumeamrishwa tutawadhe kwa bismillah, yeye akatawadha bila kupiga nini bismillah. Sasa swali lipo, je, kule kutawadha bila kupiga bismillah ni kitu ambacho ni maamur bihi shar'an? Hili ndo swali ambalo wewe uliza hapa. Wa hal yadkhul dhalika fil amri, yani kile kitendo alichokifanya kina upungufu fulani, yani kuwa amefanya makruhi, kina upungufu fulani. Je, pamoja na huo upungufu, hili ni jambo lililoamrishwa kisheria au la? Wazi? Sijui kama swali limefahamika. Sasa twende kwa jawabu. Asema Sheikh, adh-dhahiru min aqwali au min qawli ashabina, dhahir ya aqwali za ashab zetu, yani maulama Shafi'ia kama tulivyoeleza, annahu la yadkhulu fil amri, ni kuwa jambo hili ambalo yeye amelifanya kwa upungufu fulani haliingii katika maamrisho. Yani tutasema hili jambo halijaamrishwa, hili jambo halijafanya nini, halijaamrishwa kwa hii sifa aliloleta huyu. Kwa sababu gani maulama wetu wasema hili jambo lililoamrishwa kihakika huwa amrun murakkab, hili jambo lililoamrishwa ni kitu murakkab, ni kitu kiliojengewa jengewa. Yani kama ambaye kwa upande wa udhu yeye ameambiwa tawadha, na wakati huu piga bismillah wakati wa kutawadha. Kwa hivyo ni kama ni amri mbili zimejengewa. Ushaona, amri moja ni tawadha, amri ya pili ni piga bismillah ukiwa utafanya nini, utatawadha. Taban amri ya kupiga bismillah tunajua ni ya sunna, khalas yankwisha. Sasa kitu alichofanya huyu ni kuwa ametawadha bila kupiga bismillah. Je, kule kutawadha pamoja na kuwa hujapiga bismillah ni jambo liloamrishwa kisheria? Ndo asema shekhe, kauli ilo na nguvu zaidi katika ashabi zetu ni kuwa sivyo. Yani hili jambo haliingii katika maamur bihi. Kwa ajili maamur bihi ni nini? Ni kutawadha kivyake, kisha pia kupiga bismillah inda alwudhui. Tamam, hiyo ndo rai ya maulama wa Shafia wa ashabu Shafiia. Asema lakini shekhe, wagala ashabu Abi Hanifa, lakini watu au wanafunzi wa Abi Hanifa wasema au walisema yadkhulu fil amri, kuwa hili jambo alilofanya laingia katika amri. Hili jambo alilofanya huyo ambalo amelifanya na upungufu fulani, kuwa labda ametawadha bila kupiga bismillah, hii ni kitu maamuru bihi shar'an, hiki ni kitu maamuru bihi shar'an. Kwa sababu gani wao wasema hivyo? Kwa sababu alipofanya, hata kama amefanya makruhi, yuhesabiwa kuwa ametimiza amri, yuhesabiwa kuwa amefanya nini? Ametimiza ile amri. Sasa kuwa yeye amefanya kwa kuwa kuna makruhi, hili ni jambo jingine, lakini kwa limetimia lile jambo, basi yuhesabika kuwa amefanya nini? Amefanya al-amr al-ma'mur bihi, kuwa amefanya lile jambo ambalo ameamrishwa. Ndio maana tumemhesabu kuwa amefanya nini? Limeswihi. Lau ingekuwa hajafanya aliloamrishwa, basi tungesema haija nini? Haijaswihi. Hii ndio rai ya ashab Abi Hanifa. Lakini shekhe atarudi hii kauli asema wa hadha ghairu sahih, lakini hii si sahihi, hii kauli yao si sahihi. Kwa sababu gani? Asema lianna almakruha, kwa sababu makruhi, jambo ambalo ni makruhi, manhiyun anhu, ni manhiyun anhu, ni jambo lililokatazwa. Wewe ukiambiwa makruhi, kama tulivyotanguliza, ahkam za sheria zagawanyika, imma talabu alfi'li au talabu tarki, talabu alfi'li au talab at-tark. Na tukasema talabu tarki imma an yakuna jaziman wa imma an la yakuna jaziman. Fa in kana jaziman fa huwa alharam wa in lam yakun jaziman fa huwa almakruh. Kwa hiyo makruhi ni talabu tarki, yani ni kuwa tumekatazwa usifanye hivi, usikojoe kwa kusimama, usinwe kwa kusimama, ni jambo tulilokatazwa.
Sasa asema shekhe, fala yajuzu, basi haijuzu. Hapa akisema fala yajuzu amaanisha afwan, amaanisha yajuzu aqlan, yani fala yajuzu kiakili, haikubaliki kiakili, an yadkhula fi lafdhi, ingie katika ile lafdhi ya amri, fi lafdhi al-amri kalmuharram, haifai hii makruhi ambayo ni kitu ni manhiyun anha, manhiyun anhu, ingie katika nini? Ingie katika lafdhi ya amri. Tujaribu tufahamiane. Tulipogawanya kabla muda mchache ahkam za kisheria, tulisema kuna talabul fi'li na talabu tarki. Talabul fi'li ndo awamir zile, imma iwe ni fardhi au iwe ni sunna, na talabu tarki ni haramu na nini na makruhi. Tamam, imma ni haramu au ni makruhi. Sasa akwambia shekhe, hili jambo alolifanya huyu kwa kupa upungufu fulani, labda ametawadha na hakufanya nini, hakupiga bismillah, ni kuwa amefanya jambo la makruhi. Ametawadha bila bismillah. Sasa kutawadha bila bismillah ni makruh. Kwa hiyo amefanya jambo la nini? La makruhi. Jambo la makruhi kama tunavyojua, al-makruh manhiyun anhu, jambo ambalo ni makruhi ni jambo lililokatazwa, ni jambo lililokatazwa. Sote hapa tukubaliana. Sasa itakuwaje jambo lililokatazwa ambalo liingia katika talabu tarki, tumeambiwa tuliwache, liingie chini ya amri, wakati huo huo liwe ni jambo tuliloamrishwa? Hapa kuna nini? Kuna mgongano wa kiakili, hata kiakili. Manake makruhi ni jambo limekatazwa, lakini wakati huo wanaambia hii ni maamuru bihi, hili ni jambo ambalo tumeamrishwa. La, mush maagul. Ndio sasa asema shekhe, fala yajuzu, basi haifai taban kiakili, an yadkhula fi lafdhi al-amri, ingie katika ile lafdhi ya amri, yani an yadkhula al-makruhu, ingie ile makruhu, maana ya makruhu ingie fi lafdhi al-amri, katika lafdhi ya amri, kal muharram, kama vile haramu. Haiwezekani kuwe na kitu ambacho ni haramu kijumuike na kitu ambacho ni maamuru bihi. Tukwambie bwana, wewe waamrishwa ufanye kitu ambacho ni haramu na sheria, yani si maaqul. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ambacho ni haramu aslan ni ghair maamuru bihi, bal ni maamuru tark, au ni kitu ambacho tumeambiwa tukiwate. Vipi wakati huo kinakuwa kitu ambacho tumeambiwa tufanye nini? Tufanye. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha shekhe aendelea, amalizi, aingia katika mlango mwingine, asema babu man yadkhulu fil amri wa man la yadkhulu fihi. Sasa hapa tazungumzia upande wa taklifu, ni watu gani ambao wanakalifishwa kisheria na watu gani ambao hawakalifishwi kisheria. Tamam. Huyu mtu ambaye aambiwa aswali, afunge, asiibe, asilewe, asifanye nini, ni nani huyu? Tamam. Asema Sheikh, i'lam, jua anna sahi la yajuzu an yadkhula fil amri, jua kuwa yule alosahau, mtu alosahau au aloghafilika, manake wanatofautiana au wanatofautisha maulama afwan, maana ya asahu na anisiani, sio? Tamam. Hapa si mahali pake, tutaashiria tu ni kuwa mtu mwenye kusahau au kughafilika kwa muda mchache au kusahau hukumu mutlaqan, huyu ni mtu ambaye wakati ule wa kusahau ni kuwa hajui ile hukumu, hajui ile amri. Lao yani mtu utamwambia bwana, saa 7 mpaka saa 9 lazima uswali ya dhuhuri, baina ya saa 7 mpaka saa 9 lazima ufanye nini? Uswali ya dhuhuri. Na yule mtu ilipofika saa 7 akajisahau, hakumbuki chochote, mpaka saa 9 hajakumbuka chochote. Saa 10 ifika wamwambia, ah, wewe mbona bwana ukuswali? Ewe mimi ninasahau. Ah, huyu ule muda ambao yeye ameamrishwa kihakika alikuwa hajui ile amri. Maanake kusahau ni kama wakati ule wa kusahau ni kuwa yule mtu alikuwa hafanyi nini? Hajui ile amri. Sasa azungumzia shekhe huyu asema, i'lam anna sahi la yajuzu an yadkhula fil amri, jua kuwa mwenye kusahau yule aloghafilika hafai, taban kiakili, hayafai kuingia katika amri wa nahi, hafai kuingia katika amri na nahi, yani hafai kuwa yeye ni katika watu walioamrishwa au waliokatazwa. Kwa sababu gani? Atabainisha mwenyewe, asema li anna alqasda ila tagarrubi bilfi'li watarki yatadammanu alilm bihi, yatadammanu alilma bihi. Tamam. Kwa sababu asema shekhe, kule kukusudia kuwa wewe wafanya jambo fulani kwa kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu au waacha jambo fulani kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu, asema kule kukusudia yatadhammanu alilma bihi, ndani yake moja kwa moja ni kuwa yule mtu yuajua lile jambo alofanya nini, aloamrishwa. Yani wewe ukiambiwa bwana, angalia usinywe tembo, sawa, amejua hanywi tembo. Siku moja akaja akapata chupa pale kwake, chupa ya maji ya kawaida, akafikiri ni maji akanywa, akafikiria ni maji akafanya nini, akanywa.
Tamam. Huyu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyu hakujua. Ima kwa hali hii tutasema hakujua, sio? Je, tuweze kusema hakujua na mfanya madhambi? Yani amemaasi Mwenyezi Mungu? Aslan yeye hakujua. Kwa hivyo kiakili haikubaliki unaambie kwa huyu amemaasi Allah. Kiakili haikubaliki kuwa unaambia huyu amefanya nini, amemaasi Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakujua. Na kule kumaasi ama kumtii Allah jalla jalalu kunatakikana na kukusudia. Lazima mtu awe na makusudio, lazima mtu awe na nini? Na makusudio. Na kukusudia hakuwezekani isipokuwa mtu awe na nini? Na ilmu ya lile jambo analoenda kulifanya. Asema Shekhe, hata yasiha alqasdu ilayhi. Ndiyo, ikiwa tutasema mtu atamwabudu Mungu, mtu ataenda kuswali, lazima awe na kukusudia. Tamam. Na haiwezekani kule kukusudia kuwe ni sahihi isipokuwa akiwa na ilmu. Akiwa na ilmu ndo tutasema yasihu gasduhu ilayhi, yasihu gasduhu ila taatillah, itakuwa ile makusudio yake yameswihi. Lao mtu atasema angalia bwana, kwa mfano hajui kabisa hili jambo kuswali kwa mfano ni itwaje, amesahau, labda amesahau, akaenda karukui, akafanya kitendo, yani akarukui akasujudu. Je, tutasema ameabudu Mungu? La, hajaabudu Mungu. Kwa ajili kule kuabudu lazima kuwe na kukusudia, na kukusudia hatuwezi kusema ni sahihi isipokuwa mtu yeye yajua anachofanya. Lau yule mtu ambaye ni wazimu hajui anachofanya, au ni jahil hajui kuwa huku ni kuswali huku ni kutawadha, akaenda akatawadha kama wanavyotawadha watu wengine, lakini hajui ameosha uso, mkono, kichwa, miguu. Je, tutasema pale kuna taa? La, hakuna taa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajui kuwa ile ni taa. Sawa, kuwa hajui yamaanisha nini? Yamaanisha hawezi kuwa na kukusudia, hawezi kuwa amemkusudia Allah kwa kile kitendo, kwa sababu hajui aslan kama kile kitendo ni nini, ni ibada. Tamam. Kwa hiyo asema Shekhe, wa hadha yastahilu, na hii ni mustahil, jambo hili ni mustahil kuwa mtu wakati huo huo amesahau na wakati huo huo awe na makusudio au awe yuwajua kuwa yuwafanya jambo fulani. Hili ni mustahil kiakili, fi haki nasi, kwa yule mtu ambaye ni amesahau. Kivipi? Tukiangalia hili jambo, mtu ambaye amesahau ni kama lile jambo hajui. Kwa hiyo kama wewe wamwambia hivi, sasa tukimwambia amekalifishwa na sheria, ni kama tumwambia nenda kaswali hata ukiwa usahau hukumu ya kuswali, nenda kaswali hata kama unsahau kuwa wakati wa kuswali umeingia. Hili jambo aliingia akilini, yule amesahau, utamwambiaje nenda kaswali hata kama unsahau? Manake lau utamwamrisha aswali hali ya kuwa amesahau, kama ambayo amwambia wewe hali ya kuwa umesahau lazima uwe wajua kuwa lazima uswali. Sasa vipi? Na yeye mwenyewe amesahau. Ndio maana akasema hapa wa hadha yastahil, hizi ni vitu vingi viwili haviwezi kujumuika. Kuwa mtu amesahau na wakati huo huo ana ilmu ni vitu viwili havijumuiki, la yajtamiani. Ndio maana akasema wa hadha mustahilun fi haqqi nasi, na hii ni mustahil kwa yule mtu ambaye amesahau. Kwa sababu gani? Yani atatoa mfano asema, ala tara, je huoni, annahu law gila lahu, kwa huyu mtu lau ataambiwa la tatakallam fi salatika, usizungumze katika swala, wa anta sahin, na wewe umesahau. Yani wewe ukiwa umesahau usizungumze katika swala. Ameamrishwa hivi, hamwangalie huyu mtu ameambiwa wewe usizungumze katika swala ukiwa umesahau. Tamam. Asema shekhe, atafafanua mwenyewe, asema la wajaba an yagsida ila tarki ma ya'lam annahu sahin fihi. Hamsikize, hii italazimisha, itamlazimu huyu mtu afanyeje? Akusudie kuata lile jambo ambalo yeye wajua nilisahau. Atalazimika awache kuzungumza, na kuzungumza kwenye ansahau kuwa awajibika kuacha. Sasa italazimika awache jambo ambalo yeye yuwajua kuwa lile jambo yeye amelisahau. Sijui kama imefahamika. Kisha asema waalimahu bi annahu sahin afwan, wa ilmuhu bi annahu sahin, na kujua kwake kuwa yeye ansahau. Sasa abainisha wajh al-istihala, na kujua kwake kuwa yeye ansahau lile jambo, yani wakati ule wa kusahau, yamna'u kaunuhu sahiyan, yakataza, yazuia kuwa yeye alikuwa ansahau. Yani lau tutamwambia usizungumze ikiwa wewe unsahau, usizungumze ikiwa wewe unafanya nini, unsahau. Kama ambaye tumaanisha lazima uache kuzungumza Ukiwa unsahau pamoja na wewe kuwa una ilmu ya kuwa wewe unsahau. Sasa yeye asema shekhe, wa ilmuhu bi annahu sahin, na yeye ikiwa yuwajua kuwa ansahau, yamna'u kaunahu sahiyan, yamna'u kaunahu sahiyan, hiyo yazuia kuwa yeye amefanya nini, amesahau. Tamam, yeye moja kwa moja tu akijua kuwa ati mimi nasahau, moja kwa moja kiakili tutasema kihakika wewe ulikuwa hujasahau bwana, wewe ulikuwa wajua wafanya nini. Tamam. Kisha asema shekhe, fabatala khitabuhu ala hadhihi sifa, basi ikawa ile khitabu, yani sisi kumwamrisha, kumpa amri kwa sifa hii aliyokuwa nayo, akiwa yeye ni nasi, yeye akiwa ni mtu ambaye amesahau, tukimwamrisha kwa namna hii, hii amri inakuwa batil, khitabu hii inakuwa nini? Batil. Ndio maana mtu kama huyu tunasema haingii katika nini? Katika taklif, haingii katika taklif. Naam, Sheikh inshallah katika darasa ijayo atazungumzia hukumu ya alolala na alo majnuni na alolewa. Allahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhira.